Na nini sasa, mbona unalia? Alafu tena umekuja na mabegi, una tatizo gani?
Shoga yangu, mume wangu kanifukuza.
Umefukuzwa?
Kanifukuza.
Kwa hiyo shemeji amekufukuza kwa kosa gani au kuna kipi kimetokea mpaka kufukuza?
Shoga yangu, nilikuwa nimemwandalia maji shemeji yako. Ile kumwandalia tu maji nikapelekea bafuni. Naingia ndani sijakaa sawa naitwa. Na aliniita kwa hasira sana. Ile kwenda nikakuta kweli kile kindoo nilichoweka maji mna damu.
Damu?
Damu.
Hivi unachosema uko sahihi? Maji yanawezaje kugeuka damu?
Kwa macho yangu mwenyewe nilikuta damu. Pale pale kanifukuza. Kaniambia mimi ni mchawi. Kaniambia nirudi tu kwetu, nirudi nyumbani. Nitaenda wapi? Nimekuja kwako.
Lakini
Sasa sikia, najua kila kitu, najua kama umeniona. Endapo utamwambia mtu
sisemi, mimi sisemi.
nitakuua. Usimwambie mtu yoyote, umenielewa?
Ndio.
Lakini nini?
Hivi yule mdogo wako kabisa au
Hapana. Nilimwokota tu katika pita pita yangu.
ulimuokota?
Ndio, nilikuwa napita nikamwona mahali tu ametulia na huzunika, nikaamua niondoke naye.
Basi sawa, karibu. Utakaa hapa na mimi, chochote tutakachopata basi tutakula wote mpaka siku utakapoamua mwenyewe kuondoka.
Asante, nashukuru shoga yangu.
Usilie, hapa umefika. Yaani hapa wewe jisikie kama upo nyumbani, hapa ni kwako mpaka mwenyewe utakapoamua kuondoka. Utakapojisikia uko sawa, basi utaondoka. Basi karibu,
Sawa shoga yangu, nashukuru.
twende ndani tukaongee ndani.
Ah, dada.
Wow, blaza.
Sure.
Ah, baba vipi?
Salama, upo?
Nipo kangu.
Ah, ila dada, mnatembea nyie?
Si unajua tena kangu. Shughuli za mashamba. Tuko hapo shambani uko na shemeji yako.
Kulima hiyo?
Yeah.
Mna moyo?
Si unajua ndio majukumu yaliyopo kijijini hapa. Ni mashamba, bila mashamba hamna kitu.
Ah.
Niambie.
Ah, mimi nimetoka kwenu pale sijawakuta, ila kuna sura ngine nimeikuta pale. Yule binti yule pale sijamfahamu. Vipi, umetembelewa?
Hapana, sijatembelewa.
Ila
Ni kweli ana sura ngeni. Ni halali uulize na upo sahihi. Yule nina historia naye ndefu kidogo. Ukipata muda njoo nitakupa historia au utakutana sehemu nitakuelekeza.
Na sio story, kwa nini usiniambie saizi?
Jamani, mbona haraka sana eh? Haraka ya nini? Yaani hapa na ningekupa story lakini si unajua tena shemeji yako nimemwacha huko shambani, nikamwambia nirudi haraka haraka niweze kumwandalia hata chakula. Na.
Aise. Ya dada yangu. Nilipoenda pale nyumbani pale.
Ehe.
Pako pale.
Eh.
Aise, yani kama vile anafaa kwa wifi yako vile.
Umeanza ka.
Ah, yani umesikia nikwambia dada? Yaani kifupi tu. Sawa.
Sasa
Ah, mzee shikamo.
Ah, bahari.
Upo?
Tupo.
Sawa sawa. Tunaenda kuteka samaki?
Ah. Hiyo ya zamani.
Ah. Umeona? Lakini we yule binti kama nimemuelewa elewa fulani hivi. Unajua mimi sijaoa. Namuona kama vile anafaa kwa wifi yako. Maana sifa zote za kuitwa mwanamke au mke wa mtu naona kama nazo.
Sikia, usione kichaa kama vya kakubana kakaangu eh? Nini shida?
Hamna ukweli wa moyo huo, lakini sanafaa kwa wifi yako.
Bwana wewe. Mimi siongei sana.
Sasa we natamani, yani natamani ukampe hai japo nimetoka pale saizi.
Haya bwana, mimi sikuwezi. Haya kakangu, basi mimi ngoja niwahi nikapike.
Oho. Basi.
Si unajua tena shemeji yako atavyorudi hapa ataona chakula hakijapikwa, atajisikia vibaya.
Aise. Basi mimi ngo nikaangalie game leo wanacheza.
Haya. Basi poa, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Haya poa.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Haya bwana.
Haya haya.
Ida, unajua toka umefika ndani katika nyumba hii mimi kuna furaha kubwa sana yani.
Basi wala hata usijali, mimi hapa tena nimefika, siondoke hata kuondoka. Yaani wewe hata sijali, unaona sasa hivi unavyotaka hata unakuwa mweupe. Kipindi kile ile mke wako hata alikuwa hata kuogesha kusugua kusugui.
Hata vile unavyoshika shavu langu na kuchezea ndevu zangu, umekuwa tofauti sana na yule mwanamke.
Wewe kweli.
Kabisa nakwambia. Ujue najiuliza kwa nini ulikuwa wapi siku zote? Kwa nini ulikuja mapema?
Nao uliwahi kuzaliwa, kasi ungetusubirishia wenzako.
Sasa ningechelewa maana tusinge kwa wote hivi leo. Unajua kila mipango ina makusudio yake. Lakini yetu kwa yote nitafurahi sana kama tazalia mtoto. Kwenye tumbo lako ile hapa kuwa na mtoto mzuri wa kike kama wewe.
Usijali, nitakuzalia.
Busu lako ni kila kitu kwangu.
Nataka nikubusu.
Wow.
Idaya, yaani mateso yangu yote yanayopata shida, kumbe wewe ndo msababishaji. Idaya, nilikufadhili, nilikutoa kule pole, leo hii unakuja kuninyanyasa hivi. Kwa hiyo ndio wewe msababishaji wa yote haya. Idaya, imekuwa wewe sasa fadhila ya punda ni mateke. Kwa hiyo unanipiga mateke. Sasa leo nitakuonesha.
Wewe mwanamke.
Niachie. Niachie.
Wewe mpumbavu. Hivi wewe umefuata nini hapa? Eh? Hebu tulia kwanza, tulia, umefuata nini hapa? Hivyo
Sikiliza nikwambie Idaya.
nakwambia hebu tulia kwa mwanamke kwanza.
Idaya. Idaya.
Tulia.
Na shida na huyu Idaya.
Tunachana nguo yako ile bei yake. Achia, achia kwanza.
Idaya. Kukufadhili kote. Leo hii unamtosa kwa namna hii. Lazima kieleweke leo.
Hebu tulia kwanza.
Sikubali, siwezi. Toka.
Hivi wewe unafanya nini? Eh? Wewe si umekataa mimi hapa? Kwa nini mimi si ndio? Kwa nini kulia mimi pesa yangu mimi, si ndio? Wewe mlikutibua hapa, wewe ni mchawi. Wewe si ulikuwa hapa ndio amekushinda. Mwanamke umekalia uchawi, mwanamke umekuwa unakula kula tu ndani uzai. Ndio nimekutimua hapa, ufai wewe mwanamke ufai.
Mimi Mungu sitoki, mimi hapa sitoki, haiwezekani.
Utoki si ndio?
Haiwezekani mimi sitoki, nakwambia sitoki.
Utoke. Kushika ndoa si ndio?
Wewe ni mume wangu na tabaki kuwa mume wangu na sitoki hapa.
Nakwambia hapa unatoka, utoki si ndio?
Sitoki. Sitoki.
Hapa niko sitaki kuona damu yako hapa sasa. Leo hii nitaiona damu yako. Subiri, pumbavu. Pumbavu, si utoke hapa. Eh? Utoke hapa. Eh? Utoke, utoke.
Mume wangu sasa.
Eh? Pumbavu.
Unakimbia nini? Umeona nini?
Sijaona kitu.
Sasa sikia, najua kila kitu. Najua kama umeniona. Endapo utamwambia mtu
Sisemi. Sisemi.
nitakuua. Usimwambie mtu yeyote. Umenielewa?
Ndio.
Mbona uko hapa? Nini kulikoni mdogo?
Hamna dada.
Nasema hapana, wakati umekaa huku umehuzunika, eh? Unalia, eh? Kuna tatizo gani mdogo wangu?
Nimekuja namtafuta babangu. Nimeambiwa yupo kijiji hiki ila simjui, nilionyeshwa tu kwenye picha.
Unamtafuta baba yako?
Ndio.
Huyo baba yako unaweza kuniambia jina lake ni nani?
Hapana, jina lake sikutajiwa ila nilionyeshwa tu kwenye picha.
Ulifanikisha hata kubeba picha yake tunaweza tukaangalia, maana si unajua tena.
Hapana.
Aisee, pole sana. Na inatia huruma sana aisee, na yaani najisikia uchungu unapokuwa umekaa mazingira haya. Inaniumiza na mimi najisikia uchungu sana unapoona kwenye hali hii. Pole sana.
Sawa, ila dada, nilikuwa naomba kama hata utakuwa na mia nikanunue muhogo, njaa inaniuma sana.
Kuhusu swala la chakula usihofu.
Asante, nitashukuru sana dadangu.
Tutaenda wote nyumbani kwangu takula, sawa? Afu mambo mengine tutajua tufanyaje.
Dada, mimi sio njaa tu. Unavyoona hapa jua limezama ile sielewi nalala wapi. Sina hata pa kulala dadangu. Sielewi, sina ndugu yoyote katika hiki kijiji, ni mgeni kabisa.
Usijali kuhusu kwa kulala au mambo mengine yote tutaongea tukifika nyumbani, sawa? Habari nyingine hizo zote zitafuata, tutajua tutafanyaje, sawa?
Asante dadangu, nitakushukuru sana.
Haya, usijali, twende nyumbani.
Sawa.
Haya. Mdogo wangu, umepaona hapa? Nadhani hapa tumeshafika. Na hapa ndo nyumbani kwangu. Sawa mdogo wangu.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa kupafahamu.
Na pia napenda kukukaribisha. Jisikie upo nyumbani kabisa. Sawa?
Sawa dada, asante kwa ukarimu wako.
Usijali, we ni mdogo wangu wa pekee. Kwa uwe huru, uwe na amani kabisa. Kwa sababu mimi ndo dada yako. Nipo kwa ajili yako.
Sawa dada.
Haya. Karibu ndani.
Naya, asante.
Haya.
Belinda mke wangu.
Abe.
Melinda, nimekuita hapa kuna jambo nataka tuzungumze. Na napenda nifahamu kwa undani zaidi. Hilo jambo linahusu huyo binti ambaye umemleta hapa. Huyo binti umemtoa wapi?
Mume wangu. Huyu binti nimemkuta mazingira ya sokoni pale. Baada ya kumkuta amesimama pale, nikaamua nimuulize. Nilipomuuliza akaniambia amekuja kumtafuta baba yake. Kwa hiyo hana mazingira pa kwenda. Kwa hiyo nikaona ni vema nimchukue nije naye hapa nyumbani.
Hilo haimaanishi. Yaani kwa hiyo wewe mke wangu umekuwa ni zoazoa tu, si ndio? Kwa hiyo unakuwa na binti shambani unamchukua unamleta. Kanisani unamchukua unamleta, njiani unamchukua unamleta hapa, si ndio?
Hapana mume wangu. Kumchukua vile kwa sababu niliona anatokea jirani na kijijini kwetu, na watu wa pale kijijini kwetu daima anakuwa hawana tabia mbaya, wanakuwa ni watu wazuri tu.
Kutoka kijiji kimoja au kutoka jirani na kijiji chenu si sababu ya kumwamini mtu. Hivi una uhakika huyo mtu ni wa wapi? Haya, kwa huko nyumbani kufahamu? Kwako unakufahamu?
Kwake mimi sipafahamu, ila ni jirani tu na kijiji cha kwetu, na kifahamu hicho kijiji, ila nyumbani kwao kabisa mimi sipafahamu. Mume wangu, naomba uwe na roho ya huruma, tumsaidie huyu binti,
Unajua umeenda matatizo wewe. Sasa kwake kufahamu, akipata matatizo hapo tunampeleka wapi? Akitufia huko ndani wewe utakimbia kwa nani?
usiombee kifo.
Sisi tumeumbwa tuna kilo kinaning'inia hivi. Kwa muda wote kinaweza kikakatika. Sio ndo tunatamba hivi. Sasa ikitokea hayo makubwa unafanya nini?
Ni sawa mume wangu, japo nimekosea, lakini nimeona nimsaidie.
Hiki sio kituo cha kulelea watoto wazururaji. Ninachokuomba mchukue huyo mtu wako muondoe ndani, sitaki nimuone mimi hapa.
Mume wangu nimtoe. Naomba nisaidie na huruma basi nisaidie. Hata siku mbili tatu sio mbaya. Nitamtafutia mahali pa kwenda.
Sasa nakupa siku hizi ngapi hizi?
Mbili.
Huyo mgeni umuondoe hapa.
Sawa.
Vinginevyo utaona kwamba mimi ni mtu mbadi yani. Kaniletea maji ya kunywa.
Sawa, nimekuwa. Haya mume wangu na.
Fanya haraka. Niletea kwenye mtungi yale.
Haya sawa.
Kingine bwana.
Yes. Samahani, mambo vipi?
Poa.
Mzima eh?
Mimi mzima sijui wewe.
Salama bana. Ah, samahani dada, unaonekana wewe ni mgeni kwenye kijiji eh?
Ndiyo, ni mgeni.
Sijui unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Idaya.
Unaitwa Idaya. Mashallah Idaya. Unatokea mitaa gani kwenye haya maeneo?
Mimi nakaa hapo kwa dada Milinda.
Oh, kwa dada Melinda. Okay. Inaonekana una haraka sana. Sijui naweza nikapata namba yako ya simu ili baadaye tuweze kuwasiliana.
Mimi hata sina simu kakaangu.
Idaya. Hmm? Kwa hiyo ina maana unanibania namba ya simu kweli, lakini mimi nachukua namba yako ya simu si kwa ubaya.
Kweli sina simu.
Ah, Idaya. Basi sawa, tuachane nayo. Nipe basi nafasi nyingine ya kukwambia kitu.
Yaani kaka, unaponiona hapa nawahi naenda huku sokoni kununua vitu vya kupika, kwa hiyo nisije nikachelewa.
Lakini je, basi kunipata nafasi eh?
Hapana kakaangu, watu wasije wakosa kula kwa ajili yangu, mimi naenda.
Melinda. Mtoto mashallah huyu. Kiukweli mwanaume mwenye ndoto anatakiwa apate mwanamke ambaye anaamini. Mtoto kajaliwa huyu.
Leo jisikia mvivu nani? Mchovu mchovu.
Ah, tatizo. Hujafanya mazoezi muda mrefu. Wewe uchovu nikwambie kitu? Una muda mrefu hujafanya mazoezi. Unakumbuka ulikuwa asubuhi ukiamka, unarukaruka, unakimbia, unaenda unarudi. Saizi yaka umepunguza kabisa yani.
Sasa nipige mazoezi, kazi ya shamba ila mazoezi tosha yani. Unajua anayelima ni zaidi yule ambaye ananyoa chuma yule. Au yule ambaye nini anakimbia. Sio unajua unafanya mwili mzima maki hapa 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 hapa. Mnainama kidogo, mnakabusi, mnakuta jani hivi. Ah, sio mchezo mke wangu yani.
Ah, wewe unajua kujieleza.
Na mimi nataka nikuonyeshe, nione kuna kidogo hivi nikuonyeshe kama mimi na msuli.
Anakuwa anakutania tu.
Basi tuache kwanza masiara mke wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Nafikiri sijui niweza kusema sijui neno gani ambazo natumia hapa. Nafikiri ni uzuri ni samahani. Kwanza unisamehe kwa kuweza yule binti siku ile kuweza kumchukia na kumkataa. Kweli mara kwanza wakati wanamleta pale nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu yule binti. Nikimwangalia vile afu nikajiuliza mke wangu umemtoa wapi? Tabia zake unazijua? Unaona eh? Lakini baada ya kukaa hapa yule binti akaonyesha kuwa ni mtu pekee, ni mtu ana roho nzuri, anafanya kazi, anapika vizuri, anafagia uwanja. Yaani kwa kweli ni binti pekee sana yani. Yule binti wala nisamehe. Kama nimeongelea vibaya nisamehe.
Unajua nini? Mimi nilikwambia mimi siwezi kuchukua watu ovyo ovyo. Na nilishakuelekeza kabisa kwamba watu wa kijijini kwetu kule hakuna mtu mwenye tabia mbaya mbaya, na nisingeweza kumuokota tu mtu baki, eh? Nilikuwa natambua hofu ilikuwa ni wewe tu mume wangu.
Unajua nilikuwa na wasiwasi mke wangu. Unajua kuna wengine wakifika mikono wanaweka nyuma hivi. Kama vile watu au wengine wanaweka hapa hivi. Ni kama vile masista au mapadre. Sawa? Lakini wanakuwa na tabia za ajabu. Lakini pia kama haitoshi, nilikuwa nafikiria kwamba huyu akifa au akapata tatizo lolote tutakimbilia kwa nani? Lakini kwa hapo ufikia mke wangu, kwa kweli mwache abaki tu hapa hapa. Tena awe na amani kabisa, hakuna shida yoyote. Ikiwezekanika, tumfanye kwa ndugu yetu tu.
Asante, mimi nimefurahi kwa sababu kwa hivyo unavyoongea saizi moyo wangu umekuwa na amani, kwa sababu ninapokuwa naona una amani na mimi nakuwa na amani, kwa maana na yule binti ataishi kwa amani pia.
Basi utaniombea msamaha kwake, sawa?
Usijali, mimi nitaongea naye. Nadhani mdogo wangu ananielewa vibaya mno, yaani kwamba hawezi, yaani lazima atasema, atasamehe kabisa yani.
Haya basi mimi nataka nioge mimi, maji ya kuoga mimi.
Maji nishakuandalia muda mrefu tu, nishaweka bafuni tayari. Ndio maana ukasema na uchovu uchovu, nikajua tu utahitaji upate maji.
Sasa ngoja nikachukue taulo hapo nioge.
Usijali, naenda kuchukua mwenyewe. Wewe tulia, naenda kuchukua mwenyewe. Naenda kuchukua mwenyewe. Wewe kaa tu, wewe si mimi nipo kwa ajili yako bwana.
Kweli.
Eh.
Hatari lakini la sama.
Mdogo wangu.
Abe dada.
Naona kama una wasiwasi sana, Naomba uondoe wasiwasi yako na wala usiwe na hofu tena. Kwa maana nimeongea na shemeji yako. Shemeji yako amenikubalia kwamba utabaki hapa, utakuwa na mimi, utakaa hapa, ujisikie upo nyumbani. Sawa?
Dadangu hata sijui nikwambie nini dada. Nakushukuru sana dada yangu. Yaani maana nilikuwa nakaa hapa nawaza, nafikiria sina hata pa kwenda, niende wapi, sina kabisa yani. Dada ubarikiwe. Ni wachache sana wenye moyo kama wako.
Usijali mdogo wangu, ondoa shaka, jisikie upo nyumbani kuanzia sasa, kuwa huru kabisa. Sawa? Tutakuwa pamoja.
Nashukuru dada.
Haya basi, mimi ngoja nikamwandalia shemeji yako chakula.
Basi sawa, ngoja na mimi nikasuze vyombo vile vilivyobaki.
Haya, utachoka.
Hamna.
Haya, poa.
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama za wewe.
Salama za hapa.
Safi, shikamoo.
Shikamoo za nini dada? Ndevu tu zimeniwahi, mimi mtoto mdogo tu. Hata za saizi natosha. Za hapa.
Salama.
Ah, samani, nimekuja kumuulizia dada Melinda, sijui nimemkuta.
Melinda hayupo, ametoka.
Ah. Shemeji naye?
Wote wametoka wawili.
Ah, watu hawa kama na ukosi nao vile. Jamani. Ah. Asa. Unajua mimi ni mwenyeji wa kijiji hiki, afu naona kama sura yako ngeni. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Hidaya.
Hidaya. Jina nzuri kama mwenyewe, unapenda kunifahamu?
Sawa.
Mimi naitwa Michael Jackson.
Nimefurahi kukujua.
Wewe ndugu yake naibu?
Hapana, ndugu yake ndo Melinda.
Wewe. Bora iwe hivyo. Maana. Haya basi tuache nayo. Basi mimi ngoja niondoke, wakija utawaambia kama nilikuja kuwaulizia, sawa eh?
Basi sawa, nitafikisha taarifa.
Pontoi?
Hamna.
Ah, dada.
Oh, blaza.
Sure.
Ah, vipi?
Salama. Upo?
Nipo kangu.
Ah, ila dada, mnatembea nyie?
Si unajua tena kakangu. Shughuli za mashamba. Tuko hapo shambani kuna shemeji yako.
Kulima hiyo.
Eh.
Mna moyo?
Si unajua ndio majukumu yaliyopo kijijini hapa. Ni mashamba, bila mashamba hamna kitu.
Ah.
Niambie.
Mimi nimetoka kwenu pale sijawakuta, ila kuna sura ngine nimeikuta pale. Yule binti pale sijamfahamu. Vipi, umetembelewa?
Hapana, sijatembelewa.
Ila
Ni kweli ana sura ngeni. Ni halali uulize na upo sahihi. Yule na historia naye ndefu kidogo. Ukipata muda njoo nitakupa historia au tutakutana sehemu nitakuelekeza.
Na sio story, kwa nini usiniambie saizi?
Jamani, mbona haraka sana eh? Haraka ya nini? Yaani hapa na ningekupa story lakini si unajua tena shemeji yako nimemwacha huko shambani, nikamwambia nirudi haraka haraka niweze kumwandalia hata chakula na
Aise. Ya dada yangu. Nilipoenda pale nyumbani pale.
Ehe.
Pako pale.
Eh.
Aise, yani kama vile anafaa kwa wifi yako vile.
Umeanza.
Ah, yani umesikia nikwambia dada? Yaani kifupi tu. Sawa.
Sasa
Ah, mzee shikamo.
Ah, bahari.
Upo?
Tupo.
Sawa sawa. Tunaenda kuteka samaki?
Ah. Hiyo ya zamani.
Ah. Umeona? Lakini we yule binti kama nimemuelewa elewa fulani hivi. Unajua mimi sijaoa. Namuona kama vile anafaa kwa wifi yako. Maana sifa zote za kuitwa mwanamke au mke wa mtu naona kama nazo.
Sikia, usione kichaa kama vile kakubana kakaangu eh? Nini shida?
Hamna, ukweli wa moyo huo, lakini sanafaa kwa wifi yako.
Bwana wewe. Mimi siongei sana.
Sasa we natamani, yani natamani ukampe hai japo nimetoka kwa pale saizi.
Haya bwana, mimi sikuwezi. Haya kakangu, basi mimi ngoja niwahi nikapike.
Oho. Basi.
Si unajua tena shemeji yako atavyorudi hapa ataona chakula hakijapikwa, atajisikia vibaya.
Aise. Basi mimi ngoja nikaangalie game leo wanacheza.
Haya. Basi poa, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Haya poa.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Haya bwana.
Haya haya. Shoga yangu. Mbona siku hizi umekuwa adimu sana? Uko bize sana au ndo kusemaje?
Nipo ila si unajua saizi niko busy na shamba. Kwa muda mwingi sana nautumia nikiwa shambani. Ndio maana naona hata sionekani. Ila leo sijaenda shamba, ndio maana nimekuja kukusalimia.
Ah, aisee, kwa kweli uko bize mwenyewe.
Dada, mimi naenda kuchota maji.
Eh. Ah, unaenda kuchota maji? Yale kwenye bakuli yameisha.
Yameisha.
Eh, aisee.
Dada, hapa habari.
Salama. Ah, kachote. Haya.
Kumbe unakaa na mdogo wako hapa?
Eh, pana mdogo wangu.
Sasa mbona hata mfanani?
Tunafanana, uangalie vizuri mwenyewe. Umeangalia vizuri lakini
Nimemwangalia sana hata mfanani mwenzangu.
ni kweli sio mdogo wangu kabisa. Ni tunatoka kijiji kimoja. Kwa nipo naye hapa.
Ah, basi sawa. Sawa, basi ngoja mimi niwahi, maana niliacha ndoo zangu bombani kule wasije kaiba.
Mbona mapema hivyo jamani? Nimekuja sasa hivi nataka kuondoka. So kae kidogo jamani, maana mwenzako ulivyokuja hivi nikasema afadhali, maana hata hizi nywele zangu utaweza kunifumua na kunisuka.
Labda nikachote maji afu baadaye nitakuja tena kukusuka.
Haya basi mimi nitaendelea kufumua polepole. Haya poa.
Solita. Solita.
Subiri basi kidogo. Mambo vipi?
Salama za asubuhi.
Salama bwana, kumekucha na makucha yake.
Kama kawaida niambie.
Bwana salama tu. Sasa mimi niko naomba nisaidie jambo.
Jambo gani?
Pale kwa rafiki yako Melinda pale. Kuna chombo fulani juzi nilikutana nacho sio poa.
Chombo gani?
Dada mmoja hivi mfupi fulani hivi anaitwa Hidaya, sio Hidaya sio.
Ndugu yangu na usione jambo. Yaani kuona tu kitu makosa jamani. Kaa.
Hamna cha makosa. Si unajua mimi ni mwanaume alafu na hisia, alafu msimu huu nahitaji kuoa Solita. Basi niko naomba nisaidie kitu kimoja kama utojali.
Hapo kwenye namba nitakudanganya. Sina hata namba zake.
Oh shit. Hata namba yake ya simu hauna? Lakini Solita, basi kama namba yake ya simu hauna, naomba basi nisaidie, nifanyie mchakato pale, nifanyie mpango. Mimi nikipata hela za makasikasi nitakutoa. Mimi nakuamini wewe bwana.
Yaani kweli una vituko. Mimi rafiki yangu Belinda. Afu tena isitoshe yule pale ni mdogo wake. Wewe unataka nifikirie vibaya mimi naanza kumkwadia wanaume mdogo wake, si ndio? Hiyo kazi mimi sifanyi. Kama una shida naye yule binti mfuate mwenyewe, lakini sio kunituma mimi.
Solita, wewe kidogo yule ni rafiki yako, alafu pale sitopata shida. Jaribu basi kunifikiria hilo, nifanyie mchakato.
Ah, kama zangu nenda mwenyewe. Mimi naenda. Bye.
Tawasalimia wote huko. Mimi mbona zali? Sasa mimi nitampata vipi? Tafahamika bwana.
Utafika lima bure bwana. Na sitaki sio aminifu kabisa.
Mizimu ya Lugeno, fanyeni kazi yenu. Hii nyumba nataka mimi ndo niimiliki. Mimi ndo nimiliki hii nyumba.
Hidaya. Nikaona utasabu yangu Hidaya. Mbona siwezi kukaa mbali bila kuona sura yako Hidaya? Lazima nikufuate Hidaya hapo nyumbani. Hapana, siwezi kuwa mbali na Hidaya.
Odi. Melinda. Odi jamani. Sasa ameenda wapi? Wewe Melinda?
Unakimbia nini? Umeona nini?
Sijaona kitu.
Sasa sikia, najua kila kitu. Najua kama umeniona. Endapo utamwambia mtu
Sisemi. Sisemi.
nitakuua. Usimwambie mtu yoyote. Umenielewa?
Ndio.
Tayari.
Ah.
Eh.
Hapo.
Kisha weka bakuli tayari.
Ah. Belinda! Belinda!
Abe mume wangu.
Njoo ufanye haraka hapa. Sogea hapa. Belinda, hiki nini hiki?
Mume wangu niliweka maji.
Kwa hiyo haya ni maji.
Mwenye nashangaa.
Nakuuliza ni maji haya. Haya maji haya.
Niliweka maji mume wangu. Na mimi niliweka maji.
Kwa Belinda ni mshirikina kiasi hiki.
Hapana mume wangu, unanionea. Mimi sio mshirikina.
Kwa unaweka mimi damu, nioge mimi damu.
Sijaweka mimi. Niamini mimi nilikuwekea maji.
Kumbe ni mchawi kiasi hiki Belinda.
Hapana. Mimi sikuweka damu. Nashangaa na mimi mwenyewe kuona
Hii damu unataka kujua mimi wewe? Eh?
Hapana mume wangu.
Sasa sikiliza. Sasa hivi unakwenda kwenu.
Utaniua mimi. Hapana.
Unakwenda kwa sio kama mwanamke mimi ambaye ni mchawi mpumbavu. Unakwenda fanya mambo mazuri kama hivi.
Nimefanyaje?
Unauliza umefanyaje? Eh? Kwa hiyo ni mshirikina kiasi hiki.
Mimi mshirikina mume wangu.
Wewe mnako na mimi kama wewe. Mwanamke kama wewe nakuuliza, mme mko mtakuwa mimi.
Mungu, mimi nimekosa nini mimi wasielewi?
Wewe unaweka mimi nikaoge mimi damu. Unataka kuniua mimi mtoto wa watu. Unajua mimi vizuri wewe. Kwa hiyo ndio mtembe tembe kwa mimi naogeka. Mimi nimekuwa mizizi mingi, sio kirahisi kama hivyo. Sasa nakwambia unaenda kwenu.
Weka damu.
Sasa utaenda kwenu sasa hivi.
Mume wangu.
Mata. Kwenu.
Mume wangu.
Eh, mako nani? Kama tena eh. Kwenu. Kwenu. Ondoka. Mke kama wewe. Hivi ni mwanamke nimewamwanga mimi. Mwanamke mcheke kama wewe. Mwanamke wewe unakusanyika kwa ngumi unakuniua mimi mtoto wa watu mimi. Kwa taifa hapa umefika mimi nimekuwa mizizi mingi sifi kirahisi kama hivyo. Muone kwanza.
Una nini sasa, mbona unalia? Alafu tena umekuja na mabegi, una tatizo gani?
Shoga yangu. Mume wangu kanifukuza.
Umefukuzwa?
Kanifukuza.
Kwa hiyo shemeji amekufukuza kwa kosa gani au kuna kipi kimetokea mpaka kufukuza?
Shoga yangu, nilikuwa nimemwandalia maji shemeji yako. Ile kumwandalia tu maji nikapelekea bafuni. Naingia ndani sijakaa sawa naitwa. Na aliniita kwa hasira sana. Ile kwenda nikakuta kweli kila kindoo nilichoweka maji mna damu.
Damu?
Damu.
Hivi unachosema uko sahihi, maji yanawezaje kugeuka damu?
Kwa macho yangu mwenyewe nilikuta damu. Pale pale kanifukuza. Kaniambia mimi ni mchawi. Kaniambia nirudi tu kwetu, nirudi nyumbani. Nitaenda wapi? Nimekuja kwako.
Lakini
Sasa sikia, najua kila kitu, najua kama umeniona. Endapo utamwambia mtu
sisemi, mimi sisemi.
nitakuua. Usimwambie mtu yeyote, umenielewa?
Ndio.
Lakini nini?
Hivi yule mdogo wako kabisa au
Hapana. Nilimwokota tu katika pita pita yangu.
ulimuokota?
Ndio, nilikuwa napita nikamwona mahali tu ametulia na huzunika, nikaamua niondoke naye.
Basi sawa, karibu. Utakaa hapa na mimi, chochote tutakachopata basi tutakula wote mpaka siku utakapoamua mwenyewe kuondoka.
Asante, nashukuru shoga yangu.
Usilie, hapa umefika. Yaani hapa wewe jisikie kama upo nyumbani, hapa ni kwako. Mpaka mwenyewe utakapoamua kuondoka, utakapojisikia uko sawa, basi utaondoka.
Basi karibu.
Shoga yangu nashukuru.
Twende ndani tukaongee ndani.
Ida, unajua toka umefika ndani katika nyumba hii, mimi nilikuwa na furaha kubwa sana yani.
Basi wala hata usijali, mimi hapa tena nimefika, siondoke hata kuondoka. Yaani wewe hata sija, unaona sasa hivi unavyotaka hata unakuwa mweupe. Kipindi kile ile mke wako hata alikuwa hata kuogesha kusugua kusugui.
Hata vile unaposhika shavu langu na kuchezea ndevu zangu, umekuwa tofauti sana na yule mwanamke.
Wewe kweli.
Kabisa nakwambia. Unajua najiuliza kwa nini ulikuwa wapi siku zote? Kwa nini ulikuja mapema?
Nao uliwahi kuzaliwa, kasi ungetusubirishia wenzako.
Sasa ningechelewa maana tusiwe kwa wote hivi leo. Unajua kila mipango ina makusudio yake. Lakini yetu kwa yote nitafurahi sana kama tazalea mtoto. Kwenye tumbo lako ile hapa kuwa na mtoto mzuri wa kike kama wewe.
Ah, sijali, nitakuzalia.
Busu lako ni kila kitu kwangu.
Nataka nikubusu.
Wow.
Idaya, yaani mateso yangu yote yanayopata shida, kumbe wewe ndo msababishaji. Idaya, nilikufadhili, nilikutoa kule pole, leo hii unakuja kuninyanyasa hivi. Kwa hiyo ndio wewe msababishaji wa yote haya. Idaya, imekuwa wewe sasa fadhila ya punda ni mateke. Kwa hiyo unanipiga mateke. Sasa leo nitakuonesha.
Wewe mwanamke.
Niachie. Niachie.
Wewe babu. Hivi wewe umefuata nini hapa? Eh? Hebu tulia kwanza, tulia, umefuata nini hapa?
Nimemfuata.
Hivyo.
Sikiliza nikwambie Idaya.
Nakwambia tulia kwa mwanamke bwana.
Idaya. Idaya.
Tulia.
Na shida na huyu Idaya.
Tuachana nguo yako ile yake. Achia, achia kwanza. Hivyo.
Idaya, kukufadhili kote leo hii unamtosa kwa namna hii, lazima kieleweke leo.
Hebu tulia kwanza.
Sikubali, siwezi. Toka.
Hivi wewe unafanya nini? Eh? Wewe si umekataa mimi hapa? Kwa nini mimi si ndio? Kwa nini kulia mimi mpenzi wangu mimi, si ndio? Wewe mliokutibua hapa, wewe ni mchawi. Wewe si ulikuwa hapo ndio amekushinda. Mwanamke umekalia uchawi, mwanamke umekuwa unakula kula tu ndani husai. Ndio nimekutimua hapa, ufai wewe mwanamke ufai.
Mimi Mungu sitoki, mimi hapa sitoki, haiwezekani.
Utoki si ndio?
Haiwezekani mimi sitoki, nakwambia sitoki.
Utoki. Ushinda ndoa si ndio?
Wewe ni mume wangu na tabaki kuwa mume wangu na sitoki hapa.
Nakwambia hapo unatoka, utoki si ndio?
Sitoki. Sitoki.
Hapa niko sitaki kuona damu yako hapa sasa. Leo hii nitaiona damu yako. Subiri. Babu sio utoki hapa. Utoki. Eh? Utoki, utoki.
Mume wangu sitoki.
Eh? Babu.
Jepelo, jepelo, inaolia, jepelo, kongolo kuina, jepelo, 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 inaolia, jepelo, makongolo kuvina, jepelo, jepelo, inaolia, jepelo, makongolo kuvina, jepelo.
Binti,
Ndio mganga.
nikitazama na kuona una matatizo makubwa sana. Pole sana kwa matatizo yaliyokukumba.
Ndio nina matatizo tena makubwa sana mganga. Nisaidie mganga.
Lakini Melinda, nataka nikwambie haya yote yanayotokea, tatizo kubwa ni yule mgeni uliyompokea. Melinda, matatizo yote yanasababishwa na yule mgeni uliyompokea. Tunaelewana?
Ndio nimekuelewa.
Lakini umekuja kwa Mbalambala Nguli, ndio mwisho wa matatizo. Sawa? Mimi ndo Mbalambala Nguli, dunia nzima wananijua. Nikitazama namuona anafanya mambo ya ajabu sana, na amekuja pale kwa jambo moja, kuja kuvuruga ndoa yako. Yule binti ambaye umemweka pale ndani, yule binti ni mchawi.
Mganga. Ni mchawi.
Hidaya. Mganga, naomba nisaidie.
Umekuja kwa Mbalambala Nguli. Hapa ndo mwisho wa matatizo. Kila kitu kitaenda sawa. Kwa maamuzi uliyofanya, mimi kama Mbalambala Nguli nakupa hongera. Kosa hivyo alikuwa anakumaliza.
Nisaidie mganga. Sikujua hilo, nisaidie mganga. Nisaidie mganga.
Melinda, kwa msaada wangu mimi nitakupa dawa. Jepelo, jepelo inauria, jepelo makongolo kubina, jepelo, jepelo, pelo inauria, jepelo makongolo kubina, jepelo. Melina, jina lako nilianza kulitaja muda mrefu sana, kwa kuwa nilishakuona unakuja katika kilinge hichi. Kamata hii. Kamata, usiogope. Kamata hii dawa. Kamata, usiogope. Hii dawa hakikisha unapoenda nyumbani, unapokutana na yule binti, hakikisha unamwagia usoni. Ukishamwagia usoni, hapo ndio itakuwa mwisho wa tatizo lako. Tunaelewana?
Ndiyo mganga.
Unaweza kaondoka.
Sawa mganga, nashukuru mganga.
Unaweza kaenda. Jepelo, jepelo inauria, jepelo makongolo kubina, jepelo, jepelo, jepelo inauria, jepelo makongolo kubina, jepelo.
Odi.
Karibu.
Sasa wewe unajifanya wewe ni mwanamke, unajua kuharibu ndoa za watu. Sasa leo nitakuonesha, maana umezoea sana na utarudi kwenu ulikotoka na nitakufanya mbaya. Mwisho imefika.
Alafu wewe mwanamke usinitishe. Usifikiri siku ile mimi kukimbia pale ukadhani na kuogopa. Sijui unanielewa? Mimi sikuogopi. Alafu unijui mimi undani wangu ulivyo. La sivyo hapa ndugu zako watakuta maiti. Naomba uondoke.
Ni bora nikute maiti, lakini wewe watakukuta maiti inayotembea.
Hey. Wewe Melinda, kuna nini hapa? Wewe mzee usije hapa nyumbani kwangu mimi. Unafuata nini mwanamke wewe? Hivi wewe una nini?
Sasa leo ndio nitakuonesha vizuri zaidi. Wewe usifanya mjanja. Ona mwanamke uliyekuwa kuishi naye.
Mke wangu. Naomba nisamehe mke wangu.
Huyu ndo aliyekuwa alifanya yote haya. Mpaka akaamua kwa nini kunifukuza mimi. Kichawi kikubwa hiki.
Samehe, sikujua mwanamke kama ipo hivi mke wangu. Samehe mke wangu.
Jali mume wangu. Mimi nimekusamehe kwa kuwa ilikuwa sio akili yako. Sawa mume wangu eh? Nimekusamehe kwa kuwa ilikuwa sio akili yako.